Naam, mtazamaji wa Akiza TV, sambamba kabisa nipo mwakilishi sasa wa serikali ya chuo cha utumishi wa umma cha Magogoni pale. Mheshimiwa, unaitwa nani na chuo chako ni chuo gani?
Kwa majina naitwa Faisal Kasim, ni naibu waziri wa afya, hostel na mazingira, serikali ya wanafunzi TAPSO, chuo cha utumishi wa umma.
Naam, mwakilishi, lengo kubwa la kuja katika hospitali hii leo ni lipi haswa?
Kiuhalisia hii ni kama charity. Leo tumekuja kwa ajili ya kufanya usafi, lakini pia kuwatembelea ndugu zetu ambao wanauguliwa na baadhi ya maradhi ndani ya hospitali hii, lakini pia ni kuwafariji kwa namna moja au nyingine.
Naam, ni tarehe 15 mwezi wa pili. Jana tu ilikuwa ni tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao. Nyinyi kama serikali ya Umoja wa Vijana au serikali ya chuo cha Magogoni, nini wito wenu kwa vijana wa Kitanzania?
Actually sisi ni vijana, lakini pia dunia tunapita jamani. Dunia tunapita, hivyo tunatakiwa tujaliane, lakini pia tufarijiane kwa namna moja au nyingine. Swala la msingi kama hili alihitaji ujuaji, alihitaji siasa, alihitaji chama fulani au kuangalia dini wala kabila. Sisi wote ni vijana, tunatakiwa tujaliane, na ndio maana sisi tulivyoona kwamba ni siku ya wapendanao, tukaamua tulete furaha kwa ndugu zetu ambao wanauguzwa kwa namna moja au nyingine humu ndani. Hivyo wito wangu ni kwamba vijana tujitoe kwa namna moja au nyingine katika mambo ya msingi kama haya, lakini pia tuunge mkono jitihada zote za Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa, hivyo tujitahidi kumuunga mkono kwa kila hali na mali, ili mradi na yeye ahisi ni pati ya nchi, pia aongeze kuwekea mazingira mazuri ya nchi yetu.
Asante sana mheshimiwa, na nikutakie muda mwema.
Shukrani sana.